Kweli kama mnavyofahamu, bondia wetu, kijana wetu Hassan Mwakinyo alitarajiwa kupanda ulingoni tarehe 21 mwezi wa tatu katika mji wa Berlin nchini Ujerumani kuwania pambano lake la kuwania ubingwa wa WBO International dhidi ya bondia raia wa Ujerumani Jackie Culcay, ambalo pambano lilikuwa la raundi 12 dakika 36 ambazo zingeweza labda kumwezesha bondia wetu Mtanzania kutawazwa kuwa bondia bingwa mpya wa WBO, au kama karata ingeangukia kwa Jackie Culcay basi angeweza kuwa bingwa mtetezi, kwani sasa hivi ilikuwa ni mara yake ya pili kujaribu kutetea ubingwa huu akielekea kwenye kupata nafasi ya kucheza ubingwa wa dunia. Ni pambano kubwa na lilikuwa ni pambano la kihistoria kwa dunia nzima, kwani bondia nambari 1 wa Afrika ambaye anatokea katika mji mdogo wa Tanga nchini Tanzania, katika kamtaa kamoja cha Makorola nchini Tanga na mjini Tanga, si mwingine ni Hassan Mwakinyo. Alikuwa anakwenda kuipeperusha bendera yetu nchini Ujerumani dhidi ya bondia nambari 4 kwa ubora barani Ulaya, nambari 1 kwa nchi ya Ujerumani. Kwa hiyo hili pambano lilikuwa ni bondia nambari 1 nchini Tanzania dhidi ya bondia nambari 1 nchini Ujerumani, lakini ni bondia nambari 1 wa Afrika dhidi ya bondia nambari 4 wa bara la Ulaya. Kwa hiyo ilikuwa sio pambano dogo, ni pambano kubwa la kihistoria na lilikuwa na uwezo mkubwa wake. Lakini vile vile sina budi kuwashukuru sana sana Swahili Flix kwa kuweza kuangalia Watanzania na kuona kwamba katika historia hii waliuliza kwamba wakati historia ya dunia inapotengenezwa, wewe Mtanzania utakuwa wapi? Swahili Flix akataka kwamba wewe uwe mmoja wa mashuhuda, uwe pale, wakupeleke moja kwa moja Ujerumani kwa kuweza kuangalia pambano hili kupitia apps yao ya Swahili Flix. Na hii ni moja ya uzalendo mkubwa sana kwa Swahili Flix waliofanya kwa michezo nchini Tanzania, kwani tunaamini kabisa mabondia wetu wengi wakienda nchini nje ya nchi wakati mwingine wanakosa kupewa haki zao za kimsingi wakiwa uwanjani, lakini habari zile zinashindwa kutufikia sisi, tunapata story tu. Lakini kwamba Swahili Flix alikuwa na uwezo sasa kukufanya wewe Mtanzania uweze kushuhudia historia hii.